Natokea Arusha, lakini mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Aha.
Jumapili ile iliyoisha ya kula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo, nyumbani kwangu tulipokea shuhuda ya mtoto wa mdogo wangu ambaye anaitwa Emily. Tulinyanyua soda ya Mirinda na mkate. Wakati ulipoombea mtoto alitumia na sisi wote tulitumia. Akaanza kujisikia tumbo linamuuma kwa siku mbili, siku hiyo ya Jumapili aliyotumia na Jumatatu na Jumanne ile ambayo ilikuwa ni umetoa ofa, tulinyanyua tena wali na maji ya kunywa.
Aha. Ndio.
Baada ya ibada ile ilipoisha, mtoto alijisaidia
Uzi.
uzi kwa haja kubwa.
Aha.
Tukaona ni maajabu makubwa sana. Kesho yake tena mtoto akaendelea tena kujisaidia kwa njia ya haja kubwa.
Ah.
Alijisaidia msumari, akajisaidia na kisoda kile cha soda.
Aha.
Alijisaidia.
Wakati anajisaidia nani alikuwepo?
Mama yangu mzazi yupo, nimekuja naye.
Yuko hapo hapo. Mwambie aje mbele.
Mama yangu Stella Ponda, naomba uje, maana mimi nilikuwa nimeenda kazini, kwa hiyo yeye akawa ameshuhudia hivyo vitu vyote.
Eh. Aha.
Na baadaye na mimi niliporudi kazini wakawa wananishuhudia, nikawa nashangaa sana.
Aha.
Nikasema na mimi Mungu naomba unionyeshe maajabu haya.
Eh.
Kweli haijachukua muda, mtoto tena akasema anataka kutapika.
Aha.
Mimi mwenyewe nikamwambia ngoja nikuwekee beseni nione leo.
Ukiwa hapo hapo.
Nikiwa hapo hapo nikaweka beseni, mtoto akatapika uzi mweusi.
Ndio. Aha.
Tukazidi kushangaa.
Ndio.
Akatapika tena uzi mweupe hapo hapo.
Ukiwa hapo hapo.
Akatapika tena makaratasi hapo hapo.
Ukiwa hapo hapo.
Na kuna jirani pia alikuwepo naye akashangaa matukio haya yaliyokuwa yanatokea.
Aha.
Akasema kweli hapa kuna nguvu ya Mungu. Kweli Mungu amesikia maombi yako mama.
Ndio.
Maana vitu kama hivi vya giza kutoka kwa mtoto ni mambo makubwa ya kushangaza.
Eh.
Basi akatapika pia na nywele
Anatapika na matapishi au zenyewe tu. Inatoka yenyewe.
vinatoka vyenyewe, anasema nasikia kitu kimenikaba hapa kooni, nasikia kutapika.
Akitapika kinatoka.
Akitapika kinatoka.
Aha.
Hai, vikaendelea hivyo na makaratasi. Na kesho yake tena mimi nikaa nimekwenda kazini.
Eh.
Akaendelea tena kutoa kwa haja ndogo makaratasi.
Eh.
Karatasi ilikuwa imeandikwa majina yetu sisi kama familia wote watu watano,
Wote. Aha.
kwamba sisi tutakufa familia yote.
Familia yote.
Baadaye tena akajisaidia jiwe.
Jiwe.
Jiwe. Nadhani mama yangu ataendelea kusema zaidi, maana yeye alishuhudia mambo yote pia.
Huyo nani anayepanga hapo? Anayepanga pale ni nani?
Ni mama yangu.
Ah, ndio huyu mama.
Huyu hapa.
Kikitoka anakipanga.
Vikitoka anavisafisha anavipanga.
Vilikuwa vinatoka na uchafu.
Ndiyo, vilivyotoka na haja kubwa vimetoka na uchafu.
Uchafu wa haja kubwa kabisa.
Ndiyo.
Ah. Aha.
Na vilivyotoka kwa njia ya kutapika, tunachoshangaa amekula chakula lakini hakitoki chakula.
Aha.
Vinatoka tu hivyo vitu.
Chakula hakitoki.
Chakula hakitoki.
Aha.
Kwa hiyo mtume, sisi tunachoamini ni kwamba familia yetu imefunguliwa, kwa sababu yani kwanza familia yangu ilikuwa haiamini.
Ah. Ah.
Mimi peke yangu ndo nimeibeba familia.
Ndio.
Mimi nimetoka kwenye upande mwingine.
Ndio.
Nilimkimbilia Yesu mapema, nikamshika Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Pigia Yesu makofi kwa ajili yako. Aha.
Familia yangu mimi nikiwavuta kwa Yesu, saa nyingine hata tukiangalia ibada zako na Operation Komboa Familia, wao wanabonyezana.
Ndio.
Wanashangaa, wanabonyezana.
Wanabonyezana, yani kwamba wanaangalia tu kwa kunifurahisha mimi, lakini wao hawapendi. Lakini baada ya haya yalivyotokea, imebidi wamestuka kweli, wamepanda imani na wakasema itabidi uende kwa mtume.
Aha.
Sasa tunaamini.
Pigeni Yesu makofi. Sasa wanaamini.
Ndiyo mtume, sasa wanaamini.
Walikuwa hawaamini.
Walikuwa wanakuamini, lakini wanaona wale wanaotoa shuhuda kwamba wametapika sijui chura, wametapika baadhi ya vitu, wakawa wenyewe wanaona ni kama vile hao watu labda wanajipanga hivyo, wanatengeneza ili labda waje wewe uwaguse.
Wanatengenezwa. Aha.
Lakini sasa vilivyotokea nyumbani kwangu, wenyewe wameona live, kwa kweli imewachanganya, yani wamemwogopa Mungu na kumheshimu Mungu sana.
Aha. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Mama, huyu ni bibi yake. Ndio bibi alikuwa anamshuhudia.
Msamaha baba, naomba msamaha na familia yangu. Mimi nilikuwa mguu mmoja uko ndani, mmoja uko nje baba. Nisamehe baba, samehe.
Ulikuwa mguu mmoja ndani mmoja nje.
Mmoja nje.
Ulikuwa uamini na wewe.
Nilikuwa ndani naamini, lakini saa nyingine hawa mamake huyu na dadake mtoto wa huyu mama wa kwanza wanakunyana, wanashikana mikono wakiona watu wakitaka wanaminyana hivi.
Wanaminyana.
Sasa na mimi naunga mkono, naingia natoka, naingia natoka.
Na wewe ulikuwa unaunga mkono.
Tusamehe baba, tusamehe.
Umesamehewa, Yesu amekusamehe, simama. Haleluya. Umesamehewa.
Nimeona mwenyewe kwa macho.
Umeona mwenyewe.
Tena huu uzi wa kwanza umetoka kwenye haja kubwa, nafanya kuvuta na unaniumiza bibi, niache.
Umefanya kumvuta.
Anaambia niache, unaniumiza bibi, vinauma. Nikaacha.
Akasema bibi nauma.
Anaambia vinauma bibi, niache.
Unaivuta.
Nilikuwa navuta na mkono.
Na akijisaidia misumari unaisafisha.
Nasafisha, naweka. Akasema jiwe, nasafisha naweka.
Sasa ulikuwa uamini, sasa hivi unaamini.
Baba, sasa hivi hata mtu asemeje baba, mimi niko kwako Mungu.
Uwe na amani.
Nashuka baba.
Yesu amekusamehe na Yesu atakubariki.
Amina. Asante baba.
Amen. Sawa. Unajua kuna watu wabishi, lakini Mungu anafanya kwenye nyumba zenu huko huko. Mimi siko, Mungu atatenda huko huko. Mimi nikiwa huko, wewe mwenyewe utasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Umefurahi Yesu amekuponya.
Ndiyo.
Huyu mtoto alikuwa na shida gani?
Huyu mtoto amekuwa tu na shida tangu alivyokunywa huo ile tulivyokunywa hiyo Jumapili ile.
Kabla ya hapo alikuwa anapata shida yote?
Yuko tu vizuri, lakini ni mtu ambaye akilala usiku anakuwa tu na mauzauza, lakini
Usiku ana mauzauza. Ndio hayo matatizo. Sasa unaona wanaamua kuchukua mtoto na nyumba yako, wanaweka mambo yao humo ili kupiga familia.
They're taking the child in your house. They put their things to struck the family.
Yaani mtoto ni wako, wanachukua, wanaweka vitu bila wewe kujua vinavyopigana na familia.
The child is yours. They put things without you knowing that are fighting the family.
Leo kama kuna mtoto au mtu katika familia yako ambaye wanatumia mwili wake kupigana na familia yako, leo hivyo vitu vinaharibiwa na huyo mtoto tunamfungua.
Today, if there's a child or a person in your family, they are using their body to fight their family. Today, those things are destroyed and you are delivering that person.
Kwani hujasoma?
Did you not read?
Maandiko yanasema watoto wako nitawakomboa,
The scriptures are saying, your children, I will redeem them.
nitanyang'anya watoto wako kwa huyo aliyewateka.
I will take your children from the one who have taken them captive.
Isaya 49:24.
Isaiah 49, verse 24.
Kiswahili cha kawaida na cha kisasa viko tofauti, lakini vinaenda sawa. 49:24.
Isaya 49:24.
Aha.
Je, aliye hodari
Je, aliye hodari?
aweza kunyang'anywa mateka yake?
Aha.
Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Ndio. Aha.
Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari
Naam. Bwana anasema hivi, hata jeshi la wafungwa walio hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka.
watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu.
Kwa maana nitateta na anayeteta na wewe, nami nitawaletea watoto wako wokovu.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa. Alikuwa anazungumzia hao watu wa giza. Soma Kiswahili cha kisasa.
Yes. Anasema 49 mstari wa 24. Anasema watu wa Yerusalemu walalamika.
Watu wa Yerusalemu na familia fulani nalalamika.
Je, shujaa anaweza kunyang'anywa nyara zake?
Je, shujaa
Au mateka wa mtu katili?
Mtu nini jamani?
Katili.
Hivyo vyuma viko na misumari. Au watu sio makatili?
Those need nails.
Huh?
Are they not cruel?
Mateka wa mtu katili waweza kuokolewa?
Huh?
Mungu anajibu.
Mungu anajibu.
Naam.
Naam.
Hata nyara za shujaa
Hata nyara za shujaa zitachukuliwa.
zitachukuliwa. Mateka wa mtu katili wataokolewa.
Mateka wa mtu katili wataokolewa.
Mimi mwenyewe nitawakabili maadui zako.
Mimi mwenyewe nitawakabili maadui zako.
Mimi mwenyewe nitawaokoa watoto wako.
Mimi mwenyewe nitawaokoa watoto wako.
Yes.
Endelea. Nao nitawafanya wanaokukandamiza watafunane, walane.
Nitawafanya wanaokukandamiza watafunane, Yes. Watalewa damu yao wenyewe.
Ndio. Si ulikuwa unafanya mchezo pale? Haya. Pokea neema jiani, itakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu.